Ijumaa ya kwanza sisi kama Mombasa Community tuwaomba mashehe wote, hili jambo si la itikadi, tutofautianeni kwa mambo ya itikadi, lakini jambo ikiwa ni la munkar la mhusu kila mtu, uwe itikadi yoyote.
Mhm. Naam. Naam.
Jambo nikiwa ni la munkar la mhusu kila mtu. Ndio maana mkaniona Lamin niko hapa kwa ajili ya hili jambo, halihusiani na masala ya kiitikadi, hili jambo lahusiana na masala ya kijamii. Na shekhe, jambo lilolizungumza ni masala ya kijamii, ni wajibu wetu uwe itikadi yoyote, ikiwa ni jambo sahihi la kisawasawa, wallahi ni wajibu tuweze kulisikiliza na kulifanyia kazi.
Naam. Tayib. Naam. Naam.
Kulisikiliza na kulifanyia kazi ni vipi? Ni wajibu kila shekhe akiweza kuzungumza. Shekhe ameweza kuzungumza maneno mazito sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa akizungumza na Saidina Ali, akamwambia tuzungumze, tufanye dawa. Katika huku kufanya kwetu dawa, huenda mtu mmoja akabadilika, na kila misikiti tukabadilisha mtu mmoja tu, tutakuwa tumefanya juhudi, hatujafanya.
Naam. Nifanye.
Mtu mmoja tu ambaye atakuwa yuko strictly ndani ya nyumba yake, anapiga ninio, ana take as baba, I am the father of this house, I am the king of this house.
Naam. Naam.
Hakuna mtu kugusa ule mlango bila idhini yangu.
Naam.
Mimi nishawekea kila kitu, chakula nini, everything kiko ndani ya nyumba. Kwa hivyo bila shaka hakuna mtu kutoa mguu wake pale nje bila idhini yangu. Tukapata wakumi tu ambao wataweza kubadilika. Tumezuia wangapi ndugu yangu? Kwa hivyo rai ya ustadh iweze kuheshimiwa. No, naam, shida ni moja tu, sisi tujitolea, hatulipwi.
Labda semina.
Kwa hivyo hatuna fund ya kuweza kufanya vitu kama hivyo.
Naam.
Ukituona tuenda kokote hapa, tumekuja na nauli zetu, tutarudi majumbani na nauli zetu.
Naam. Naam.
Tukitoka hapa sisi tuenda kwa chief wa Old Town, tuenda kukaa naye, tuzungumze naye, tuweze kujua hili jambo chief watusaidia vipi katika hili jambo.
Naam.
Sijui kama nielewa ndugu yangu.
Nakufahamu. Naam.
Kwa hivyo ikiwa patatokeza mtu yoyote anayetutazama yuko tayari kuandaa semina, atukombolee hall, atuwekee viti, we are ready.
Naam. Naam.
Si tena Mombasa community tuna tabia moja, hatupokei pesa.
Tayib.
Sisi tunataka mtu akafanye kila kitu.
Mwenyewe.
Sisi tunataka tuje, sisi tuna miili yetu, hatupokei pesa sababu hatutaki fitna ya pesa.
Nime. Tayib.
Ikiingia fitna ya pesa itakuwa tunafanya biashara, hatufanyi vitu kwa ajili ya Allah.
Shukran.
Namalizia ndugu yangu, mapote ni matatu hapa, nasaha yangu ya mwisho.
Naam. Naam.
Mapote ni matatu.
Matatu.
Pote la kwanza ni pote la wazazi, pote la pili ni pote la viongozi, na pote la tatu ni pote la hawa watoto wetu.
Vijana.
Bila shaka ni lazima kuwe kuna cooperation ya haya mapote yote.
Naam.
Pote moja limetusahau, pote la upande wa hawa wanasiasa ambao ni viongozi. Hawa pia ni masuhulia, ni wajibu wajue kwamba kuna shida katika community. Ni wajibu warudi chini, waje washirikiane na sisi, waangalie tutanio vipi na sisi. Tumkaribisha yoyote ambaye yuko tayari, ni yoyote, ni gavana, ni seneta, ni ma MCAs, ni wabunge, yoyote ambaye he is ready to cooperate, wallahi tumkaribisha anytime aje, milango yetu iko wazi, tutakaa na yeye chini tuweze kuangalia hizi shida twazitatua vipi.
Naam.
Sisi dhumuni letu ni ile shida iliyoko kwa wakati ule ndio tunaoipambana nao. Shida iliyoko kwa wakati huu kwetu sisi ni shida ya masuala ya slush, ndio tunaopambana nao. Namalizia kwa kusema wiki ya kwanza tutaangalia ikiwa kutakuwa na nidhamu kama shekhe alivyosema, nunua uende zako, tutakuwa hakuna shida. Ikiwa kutakuwa ni bado paka watu wako pale pale wakatike, wachukuliwe katika video nini, tutachukua hatua ya pili.
Naam.
Nataka munisikize kwa makini. Tutachukua hatua ya pili ya kuomba wazazi wote tuambie time fulani, wakati fulani, tuonaneni sehemu fulani. Mfano tumeamua mtana Ramadhani, dhuhuri moja tuje tuiswalini pale msikiti wa Makadara. Tukishamaliza kuswali dhuhuri tujikusanyeni sote, ama hata juma moja tuiswali Makadara, tuambie mashehe wafunge misikiti. Wale watakao cooperate ahlan wa sahlan, ambao hata cooperate hatuwezi kushindana nao. Tumwambie shehe, tunakuomba funga msikiti wako wa nini kwa dharura, njoo juma tuifanye hapa. Tuambie mashehe wote wale watakao cooperate wakija, ndio baada ya pale tutakusanyikana sote, tutatembea taratibu, hata si kwamba ati ni fujo ama tutataka twaenda paka kwa governor, tutawaambia hizi siku haja yetu tunataka ziheshimiwe.
Nini mtu ataka kufanya uhanatha nini baada ya pale. Hii ni demokrasia, kwenye ni nchi ya demokrasia.
Tayib.
Demokrasia tunajua ni ukafiri.
Naam.
Wengi wapo, ikiwa wengi wataka ushoga wape ushoga, ile ndio ni ukafiri. Uislamu wasema aliye kwenye haki ndo apewe. Kenya nzima hiyo watu wameunga jambo la kishenzi, mtu mmoja akalipinga. Uislamu uko na yule mtu mmoja, demokrasia iko kwa wingi. Kwa hivyo demokrasia sisi, lakini sasa kwa vile tuko nchi ya demokrasia lazima tuiheshimu. Lakini licha ya kwamba tuko nchi ya demokrasia, lakini ikishafika wakati demokrasia ni wewe, demokrasia ni watu wameiweka.
Naam.
Ikishafika wakati ni dini yetu, to hell with demokrasia.
Naam. Naam.
Hatutaki kujua.
Yes.
Tayib.
Hatutaki kujua kabisa. Na ndio hivi hii ya Ramadhani ni dini yetu hii. Kwa hivyo ikishafika wakati tumeona ushenzi waendelea, ndio pale tutaangalia katika juma moja tuombe watu wafunge misikiti, watakaojaliwa, watakaokubali rai yetu, wakifunga misikiti, tukija tukiswali pale Makadara, tukimaliza ndo tuenda direct tukiwa tumekusanyikana, ni watu 500, ni 1000, tutaelekea pale kwa governor, tuende tukamwambia kwa amani, bwana governor, kaondoe watu wote wale.
Tayib.
Sisi hatuna shida na biashara, tuombe uende kaondoe watu wote.
Naam.
Hakutusikiza, ndo tutachukua hatua ya masala kwenda kotini, ile tupewe court order tuje tuzuie wenyewe.
Kuti.
Court order tutakwenda tu kwa Ali Nuno, tuende tukachukue polisi tuje nao tuje tuizuie, as long as tuna court order.
Naam.
Lakini ikiwa governor hatatusikiliza, sasa la muhimu hapa kuliko kila kitu, ikiwa itafika hii stage, lazima community mcooperate, lazima jamii mcooperate. Tumeamua moja kwa moja tutaelekea Makadara. Tumeamua Sheikh Ali Bute, tumemwambia atuongoze katika hii shughuli kama hii. Lazima community ije. Kwa isipokuja mtatuvunja nguvu, tutaachana nayo, tutakuwa hatuna umuhimu wa sisi tufanye shughuli kama hii.
Naam.
Alami, pengine kuuliza swali.
Tactics nama
Kwani hii Zanzibar si nchi ya kidemokrasia?
inao demokrasia.
Bali lakini wana misimamo. Tofauti yao na sisi ni misimamo.
Wana misimamo. Sasa la muhimu kuliko yote ni cooperation ya huyu anayetutazama, cooperation yake. Ukiwa hauto cooperate tukikwambia kitu, wallahi sisi pia ni binadamu, tutavundika moyo, tuambie hata kufanyike vile kunavyotaka, sisi wacha pia tushike majukumu yetu, kwa sababu sisi sasa tuna mambo ya kufanya.
Tayib.
Mimi sasa hivi ni mmoja wa BOG, nahitajika katika meeting katika skuli. Mimi nina skuli karibu 5, zote zimenipa BOG, mpaka sometimes nashindwa kujichanganya, yani ni sijui niende wapi niwate wapi. Kwa hivyo nikipunguza kwangu mimi haya majukumu pia kwangu itakuwa ni bora, lakini yote 9 10 community tuwahitaji.
Naam.
Tukiwaambia chochote mcooperate, msipo cooperate mtatuvunja moyo.
Shukran.
Nasaha ya mwisho ambayo napenda nimalizie, Mtume asema
Naam.
Oh, salamu alaykum.
sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema kila mmoja, kullukum mas'ulun, kullu ra'in mas'ul wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa.
Kullu ra'i. Tayib. Tayib. Tayib.
Baba anayewaruhusu watoto waende katika mahali pa ikhtilatu ya haramu, ajue siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa.
Naam. Naam. Tayib.
Mama, mume na kila mtu, kiongozi atakwenda, na hata huyo gavana ambaye ndiye ana dhamana ya hii Mombasa, kama yuayaona haya mambo lakini kwa sababu ya kura hataki kuyaingilia, pia naye ajue kwamba atakwenda kuulizwa.
Naam. Naam. Tayib.
Kwa hivyo twaomba nasaha ya mwisho, kila mmoja ajue siku ya Kiyama hakuna atakayemtetea mtu, kila mtu atakwenda kujitetea yeye kama yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya ambayo kwamba yafanyika.
Naam. Naam.
Ala hal ballaghtu ala fashhadu, mtu ashuhudie kwamba sisi tumefikisha ujumbe,